Alafu mifugo ianze kufa.
Namna baada ya wenyeji wa kijiji cha Ngetani huko Masinga ambao huhangaika na kwa kukosa maji kwa miaka mingi, hatimaye watafaidi na maji ya kutosha kutoka kwa mradi mmoja usio wa serikali kuzinduliwa eneo hilo. Kulingana na Irene Mutavi, mkurugenzi wa shirika la TARDA linalodhamini mradi huo, ni kwamba mamia ya wenyeji wa eneo hilo watapata suluhu ya kudumu kutokana na mradi huo utakaogharimu shilingi milioni 18 na kujengwa katika kijiji hicho baada ya makubaliano na wanajamii. Kulingana na wenyeji wa eneo hilo kame limekuwa tatizo kubwa la maji na uwepo wa mradi huo utawasaidia pakubwa kutatua changamoto za sasa. Aidha, wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuweza kuwekeza zaidi katika miradi ya maji katika maeneo hayo yaliyo kame.
Kiini chetu cha kuja hapa ilikuwa ni kuja kutafuta mahali ambapo tunaweza jengea community ya Ngetani Farmers Group bwawa la maji, na tumeweza kukubaliana na shule tukapata mahali ambapo tutawajengea bwawa la maji ambayo maji ambayo tutatoa Tana River tukaletee community hapa kwa unyunyizaji wa maji, irrigation schemes.
In line with our mandate to ensure that we uplift the livelihoods of communities living within the Tana and Athi Rivers development area, we are bringing water closer to the people, water that they can use for domestic use, for their livestock, for crop production, and also to improve the environment.
Tutasapoti hiyo mradi na najua itasaidia wengi sana, kwa sababu mara nyingi watu wamekuwa wakiteseka. Unapata hata mama mzee anaenda kuchota maji kwa mto, hata hakuna maji kwa karibu kwa area yetu. Kwa hivyo hii mradi vile tulisikia habari yake, watu walifurahia sana.
Naam, turejelee masuala ya elimu. Wakati